Na Watanzania wote tunaoomboleza msiba huu, tumkumbuke Dr. Reginald Mengi kwamba maisha yako kwenye ndimi zetu. Tukitumia ndimi zetu vizuri, Tanzania itakuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Tuondoe ego zetu, tuondoe kila aina ya jeuri zetu, tujiondoe kwamba mimi ni bora kuliko mwingine, tuwe wanyenyekevu kama Reginald Mengi. Na alisema sifa ya mtu yeyote mwenye kutaka heshima ni kuwa mnyenyekevu, na kweli Reginald Mengi alikuwa mnyenyekevu. Chonde chonde, rai yangu kwa Watanzania wote, maisha mema ya Reginald Mengi iwe ni sauti huru na hai wakati tutakapoulaza mwili wake. Matendo yake mema yote aliyoyafanya yawe ni sauti huru na hai wakati tunaulaza mwili wake. Na kwa familia yake nawaombeni chonde chonde. Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Pale baba alipoachia, muonyeshe uwezo, muonyeshe mshikamano, muwe pamoja, msahau tofauti zenu, ili matendo mema, kazi njema ya Reginald Abraham Mengi iweze ikaendelea kuishi, matendo yake mema yaendelee kuishi. Reginald Mengi, nitakuwa kielelezo na kila nitakapofungua mdomo wangu nitakukumbuka kwamba maisha yako kwenye ulimi. Upumzike kwa amani.